Niliwaambia hapa, lakini kuna watu walikuwa nafikiri niko jaba. Kendrick Lamar hizi Drake hata kwa dawa. Aya, tuangalie wale watu wote wamekuwa wakicall out Jay-Z. Tuanze na 50 Cent. 50 Cent hadi alipostigi picha fulani ya Jay-Z anakaa mdemu. Jay-Z alikuwa amenyamaza. Jay-Z mnajua ile ukora alikuwa anataka kufanyia 50 wakati ya Super Bowl. Eminem akasemaje? Aperform kama 50 Cent. Aperform. 50 Cent akakuja akamwambia huyu msee ni mtiaji. Ni wivu huyo mjamaa ako nayo because hakuwa anategemea marappers wengine pia wanaweza kuwa smart wapate pake pali pengine si kwa mziki. Na unajua Jay-Z alijaribu kuingia kwa movie lakini yake haikuenda hivyo vipoa. So, kuna ile movie yake ameproduce ama amefanya nini, ako na mkono kwa movie fulani ile iko Netflix. Ni The Harder They Fall, kitu kama hiyo ile mtu mbaya villain ni Idris Elba. So 50 Cent ameishi akisema shenanigans ya Jay-Z. Jay-Z amenyamaza. Nicki Minaj akakuja akaongea shenanigans ya Jay-Z vile Jay-Z aliwarusha madoo kwa ile Tidal sijui. Jay-Z alikuwa tu amenyamaza, anakula anakuna malocks zake. Haya, Kanye amekuwa akiwaambia Jay-Z ni mtu wa kifedule. Jay-Z amenyamaza. Familia kina Tory, mnajua Jay-Z alikuwaga mtu wa Megan. Mnajua Jay-Z ndo alisukuma Tory aingie ndani. Familia kina Tory ikasema juu ya Jay-Z, shenanigans Jay-Z anafanya, Jay-Z akanyamaza. Lakini kijana kutoka Canada Drake, Drako ametoa album tatu za kiPDG. Hawa watu wako wanaamini Drako anaweza fanya kitu kama hiyo, akavunja record ya Michael Jackson. Jay-Z imebidi aongee because saa hii pale imefika, Kendrick hawezi. Mi nawaambia Kendrick ni local artist USA. Endeni msikie zile interview Kendrick amefanya huko USA, utajua tu ni msanii anajua kuimba lakini hana akili. Mi huwaambia hakuna msanii ako na akili ule anaimbanga, ni manager. Lakini mnaonaga mi ni fala. Kendrick ni fala. Sikieni hizo interview zake kwanza ile akisema ati haizi taka ku break record ya Michael Jackson. Mtajua tu ni fala. Si mnaonaga hata hao watu wa majuu kwa internet, kuna wengine hata wajui kuspell. Unanipata, waambiwe wa pronounce jina fulani hawajui. Hata hapa Kenya tumewashinda na masomo. You get? Kendrick ni fala anajua tu kurap, lakini pali unaweka Drake hauwezi eka Kendrick Lamar. Drake ni mtu sahi akitoka USA aende apige show mahali nje ya USA, watu watajaa, watu wataenda show ya Drake kushinda Kendrick. Na nipata Kendrick yeye aliingizwa katikati ya beef ya record label na Jay-Z wivu yake. Naona sahi hata Kendrick atoe album ngapi, atoe disc ngapi, hawezi. Drake ashamvuka. Hiyo record hakuna msanii ashaivunja. Na Michael Jackson alidedi lini? Ni Drake ameivunja. Jay-Z amekaa hivi, yeye akaona hapa lazima aongee. But unajua Jay-Z watu washamjua si gangster, na hiyo ndo kitu ina countingi majuu. Mtu ana rap lakini ni gangster ukweli. Unaona 50 anakuanga straight hivi na vitu anasemaga ni hivyo, ana stand na word yake. Jay-Z watu washamjua ni mtu wa woke. Jay-Z alileta Bad Bunny. Nani hata alifurahia kuona hiyo Super Bowl? Hata watu wa USA wenyewe walikuwa disappointed. Na get Jay-Z si alishadanganywa akaingia ile Democrats, ni mtu wa ufala. Na get so ataandika atasema hizo vitu sahi, lakini hakuna mtu atamchukua serious. Ni mtu wa ushebedu. Na get pia ukiangalia ile kitu alifanyia Tory Lanez ni mtu wa ushebedu. Jay-Z alishanyamaza sana, unanipata? Jay-Z ni msmart na ni mnoma kuandika, lakini hata tukisema ukweli kwa mangoma kalikali, unaweza pimanisha creativity ya Jay-Z na Kanye West? Ni impossible. Mnafaa kujua kitu ingine pia, mwezi pimanisha Jay-Z na Kanye West sahi. Kanye West ni mtu alikuwa cancelled majuu, aliimba juu ya Hitler, lakini akarudi akafanya show, mliona vile ilijaa. Ni ile nchi gani Kanye West alikuwa anaenda, lakini wakamzuia, lakini watu walikuwa wanasema akuje.
Unanipata? Na watu walikuwa wamebuy hadi tickets. Ile Pepsi ika pull out. Kanye West ni mreal. Na niliwaambia hata ufanye nini kwa hii life, real ita recognize real. Jay-Z si mreal. Kitu ako nao ni do na influence mbili tatu, lakini hakuna kuna wakati Jay-Z angetoa hii freestyle ingetetemesha watu, unanipata? Ingetetemesha watu. Saa hii hakuna. In fact, Drake anazidi kwenda juu because zile deal Drake amewekewa kwa meza. Kwanza Drake ako na deal ya 2 billion saa hivi vile ametoka hiyo record label. Inauma Jay-Z ka nonsense, ndo maana amekuja anajaribu kurap rap hapo lakini haiwezi, time yake ilishaisha. Sasa hii yeye ni bosi kwa mziki hapo, ma freestyle hawezi kimbizana na hype ya Drake. Drake amekuwa relevant na Drake amejiprove. Drake amevunja ile record hata huyo Jay-Z hajaivunja. Mm. Sasa hii ndo anajibu Kanye. Bro, Kanye alikuwa cancelled. Kanye ali lose do ngapi? Lakini alisimama na word yake akisema "Ah, majuzi ni watu wa kifedule." Jay-Z bado anawalamba. Jay-Z ajaribu kuwa cancelled. Afanye aseme, unajua kitu poa watu wacha niwaambie wana connect nao na Kanye ni ana speak mind yake na anasema vitu za ukweli. Jay-Z hawezi. Unanipata? Mnafaa kujua Jay-Z sawa ako na do, lakini zile deal ako nazo na ama juu inafanya na kuwa mfungwa. Sasa ndo anarudi kubeef na Kanye. Tukiongea ukweli, hatuwezi pimanisha influence ile Kanye ako nayo kwa hii generation na ya Jay-Z. Hamwezi pimanisha hata mniambie nini. Ile influence Kanye ako nayo kwa hii culture ni massive, eh? So hata saa hii aonge nini aonge nini, manze Drake anazidi tu kupanda. Mm. Jay-Z apende asipende, na watu washajua ni fake nigga. Na nipata mtu wa kuendea ende hivi majamaa, hapana, eh? Lakini niliwaambia Kendrick Lamar mm. Afanye tu sahii ngoma. Na sasa mnafaa kujua kitu mbaya ni pali Drake amefika, Kendrick hata haifika. So Kendrick tu atabaki tu kwa hapo, msanii wa kifedule alishatumiwa. Usikubali kutumiwa kwa hii industry. Hiyo ni kitu daily mi huwaambia, usikubali kutumiwa kwa hii industry. Mm. But hata hiyo si point. Wacha niwaambie point ingine ya Jay-Z. Jay-Z, ukiona hiyo freestyle yake, Jay-Z amekuja na afro, amebomoa zile locks. Naget, anakaa vitofauti, amechange look, anakaa ni mtu mwingine. Hiyo ni kitu naambianga hapa wasanii Kenya, lakini inaingilianga hapa inatoka hapa. Mtu kama Inspector Major Tumbo Quarter bado tu anavaaga same. Ndio maana wasanii wetu wengine hawa saa hii nawaambia hakuna pali wanaenda, ni local pathetic artist. Msanii kuvaa ni pathetic, msanii anakaa same kuanzia January to January to January to December. Hmm? Jay-Z ameenda ametoa zile locks, anakaa mtu different. So hata kama mmemzoea, hata kama anatoa hizo freestyle zake za kifedule, bado tu unataka kumuona. Angalieni vile yeye huvaa. Hmm? Mi nawaambia East Africa, Diamond amesaidia sana muziki ya East Africa, tukisema ukweli. Alikiba uka aje aliwadinya huyu mjamaa tu uka hivi tu hivyo kila saa tu na tumeno twake amenyoa tu ka box kake, anakaa ni kama anaenda kufanya kazi kwa kinyozi. Hmm? Alikiba uka aje? Hmm? Turudi tu hapa. Yaani hapa wasanii ni msanii mgani hapa Kenya tunaweza sema upiga look hatari? Otis ndo alikuwa anapiga, siku hizi hapigagi. Eh? Angalieni wasanii wa majuu wana changing ma look, wana change brand. Eh? Nyashinski alinyoa dread, lakini niliwaambia ule jamaa hata ile pesa Sony ilimpatia, Sony ilipatia Nyashinski pesa ya kuretire. Ule jamaa mi namwangaliaga tu hivi, ule jamaa ni msmart. Hakuna pale mziki ya Nyashinski inaenda. Nyashinski afikiri ana hiyo energy ati oh, ati sasa nataka kupeleka mziki yangu West Africa, ati oh nataka. Nyashinski ameshachoka, anataka avute tire zake akunywe ile pombe gani ile anakuanga na deal nayo. Hmm? Atulie. Alafu niliona video ingine Nyashinski alikuwa anakaa hapo ashakuwa mbudaa. Yaani kuna vitu zingine Nyashinski haezi do. Kenya hatuna msanii kusema ukweli, hiyo nawaambia for free. Endeleeni kuniimbia huko ni kufananishe na nani mafala nyinyi. Hakuna msanii hapa Kenya.
Hata tu hiyo kubadilisha ati msanii leo amevaa kitu hatari. Vile vile nimesema Kanye ameinfluence hii generation. Unaget? Amechangia sana kwa culture. Kenya ni msanii mgani hupiga look vitu tofauti tofauti, yani ukaa tu kama msanii. Kaka Squirrel ali Ndio Kaka Squirrel ametoka kwa shida sana. Ni poa ni hiyo kujitoa huko kwa shida, lakini pia alioneshwa suti, anashindanga tu na hiyo sasa. Yani ni fala, unanipata? Ndio maana hata vitu anafanya ziwezi enda mahali because alioneshwa tu suti. Sasa suti anavaaga tu suti daily. Mimi hata nilikuwa najua Kaka Squirrel ameacha kuimba sasa, unaget, atakuwa anavaa suti kama kwa ofisi, lakini sasa anaona ni kama suti ni kitu kubwa. Unaona, ni hiyo ni mentality ya ufala. Anaona ni sasa akivaa Kaka Squirrel, unajua bado ni mshamba tu. Ni mshamba Kaka Squirrel. Hata unajua kitambo tukiwa huko mtaani, pia mimi ni wa mtaani tu Eastlands. Watu wa huko Ololo pia walikuanga tu ni mafala, si ati walikuanga watu wajanja. Hata tukiwa tunaenda huko Monte, tukienda Madunda, watu wa Ololo tu walikuwa mafala, unanipata? Because si nguo umevaa ndo ina define we ni nani, ni akili. Mabilionea wangapi wavaagi suti? Unanipata? Elon Musk hata avaagi. Matajiri wangapi wavaagi suti? Lakini Kaka Squirrel kwa akili yake anajuaga, nikivaa suti ndo nakaa mtu wa kiheshima, nikivaa suti ndo naweza funga hiyo deal. Sasa maneja wako ni wa kazi gani? Kama wewe ni entertainer, kaa kama entertainer. Hiyo mimi nawaambia Chibudia na kuanga amepiga hiyo, mimi nasema asubuhi na mapema. Angalieni ile video ya Chibudi ya Happy. Alafu unajua mimi nikiongelea Chibudi mnafikiri Chibudi ati amin. Mi hata hakuna msanii ashainilipa na hata sitaki pesa ya wasanii because shida ni wasanii ukisha kuchukua pesa yao utaanza kuongea vile wanataka. Ndio maana mimi msanii akifanya kitu mzuri nasema hii ni poa. Msanii akifanya kitu ufala nasema, najua niko na freedom kuongea akili yangu. So hapa East Africa tunaweza pimanisha nani na Chibudi? Hii nywele tu hii Chibudi alikuwa amevaa, mliona ikaanza kuuzwa huko TZ. Mnakumbuka ile wakati Chibudi alikuwa anashuka dinga, akiingia dinga ingine amevaa sijui goggles short gani, yani ili trend. Chibudi ni trendsetter. Na ndo nilimwambia sasa sahii aachane na huyo producer wa Kifedule anaitwa nani huyo Stukizi, aproduce watu wengine. Asham overuse. Same thing vile alifanya na nani na Liza, because hata nilishangaa Chibudi ile ngoma yake sijaiona Chibudi ameimba, yani sijaiona Jux ameshinda mtu yoyote Tanzania kuimba. Ule mtu Jux alikuwa anashinda kuimba Tanzania ni ule ex wake anaitwa nani ule msichana ameolewa na Rotimi. Lakini na hakuna Jux, labda hata wafanye collab na nani Chino Mwanaman, hao ndo wanaweza shindana because wote, lakini Chino wote tu wako same. Chino ameshindia Jux kudance, unanipata? Hiyo hiyo track Chibudi alifanya na Jux akaimba vizuri kumshinda. Hapo tu ndo niliongea Chibudi aliblunder, lakini niambieni ni msanii mgani ana set trend? Hata hawa wazee ule mwingine wa kuuza diapers ametuchosha na kofia na miwani tangia 1965 anatakanga tu kutuambia mstari zake. Unatuelezea nini we? Hakuna kitu umefanya kwa industry, hakuna mtu umeleta kwa industry. Nyoa hiyo kipara yako, hata utoe miwani, uchange look kama unataka kurudi game. Yaani mjamaa huyo huyo, mimi nawaambianga hakuna msanii useless hii Kenya kama huyo wa diapers. Hata ukiangalia ile video yake na Mario amevaa tu zile nguo zake na jeans na turasta twake, yaani mtu wa ufala. Mbona haipigi wasanii wa ufedule sana. Najua nyi wa Kenya tu mnakuanga tu watu wa shenanigans sana. Mm. So hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu hiyo ni kitu moja Jay-Z amekuwa akifanya, na ni msanii wa kitambo, amechange style. Mnakumbuka zile locks zake alikuanga nazo kubwa, yani anakaa ki icon fulani, unanipata? Anakaa ki icon fulani, lakini sasa hivi naona ni kama Drake anataka kumnyang'anya ile uzito alikuanga nayo kwa industry because watu hawamrespect anymore. Najua ukisha lose respect ya watu umelose. Jay-Z amefanya vitu mob za ufala na ni vitu ali, unajua ni sad sana, unafika mahali hausikii ground. Mm? Sio ndo Kipara alifanya. Kipara pia alikuwa anaona ni untouchable.
Si alikuwa anaona hadi saa hii hakuna kitu mnaweza mwambia. Aliwadanganya about muziki, akawadanganya about siasa, lakini anafanya hivi, lakini whether kipara anapenda ama apendi, amelose watu. Usiwahi fikiria wewe ni special kushinda kila mtu. Na hiyo ndo kitu inaumaga Jay-Z na 50 Cent because 50 anakam, 50 anafunga madeals. Ukwe Amerika, ukwe Kenya, ukwe Uganda, ukwe Kumbukuptu, Mungu ni ule ule, ule anaweza bariki Jay-Z ndo anaweza kakubariki. Na ndio maana mimi naambia wasanii wengine, kwenda Grammy si ngumu because nishakuwa na hiyo ndoto na nimeiona, lakini ni kujipanga. Mimi nawaambia, kitu Drake amepigia hao watu ni ali step back, akajipanga, akakuja full force, pa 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 pa, akapiga wote. So Jay-Z hata watu wengi wale wanamsikia na wanaweza mtambo hivyo sana, ni watu wa kitambo. Unajua ana hivyo influence. Yeye aliingia saa akona doa, aliingia kwa biz. Narudia, mwezi pimanisha ni watu wangapi wanavaa maYeezy zile kwanza zile viatu nani anazipenda, Speed zile zililetwa na Kanye bana.